Ukiangalia mnyama katoa watu wengi sana, kaingiza wachezaji wengi sana wapya. Kwa hiyo nikiangalia mashabiki wenzangu upande wa mnyama, tutulie, tuwe na subira, tusiwe na maneno mengi, maana timu sasa ni mpya, kocha ni mpya, uongozi utulie. Tunaomba kocha aweze kutengenezea timu msimu ujao, naamini kisasi kipo kitarudi. Waliosajiliwa wamesajiliwa wengi, na ukiangalia kweli mnyama ameleta wachezaji ambao wenye hadhi, ambao tulikuwa tukiwataka, wenye kiwango cha juu. Ukiangalia Mukwala yuko vizuri, ukiangalia Diblo yuko vizuri, yani ni wengi, ni wengi, ni wengi kusema kweli, siwezi nikasema kwamba au yuko hivi, hapana. Wote ni wachezaji wamesajiliwa, na wote wamesajiliwa kuweza kutumikia Simba, na wote wana imani wataleta matokeo ndani ya Simba Sports Club.
Mimi nakubali kwamba kikosi chetu ni kipya, ni kweli, lakini usajili wetu umekuwa ni mzuri, ni wa hadhi, lakini yote haya ni kwa ajili tunataka matokeo safi kwenye ligi kuu, lakini pia tunataka tunapokutana na mtani wetu na sisi tuwe tumejipanga kama tulivyojipanga sasa hivi. Ni kweli usajili ni mpya, lakini ni usajili mzuri, una wachezaji wazuri, una viongozi wazuri, una kipa mzuri. Kwa hiyo usajili wangu mimi naupenda, nimeukubali, na kuanzia juzi hata kwenye Simba Day ilionyesha kabisa kwamba Simba imejipanga, iko vizuri, japokuwa haikuwa kwenye upinzani wa ligi, lakini ilikuwa imeonyesha kabisa kwamba ni Simba ambayo ndio tulikuwa tunaitarajia iwepo leo hii. Kwa hiyo tumeikubali.
Ubaya umerudi.
Ubaya umerudi.
Ya, ubaya umerudi kwenye NBC inayofuata, ubaya umerudi kweli kweli.
Kwa hiyo kwa upande wako unaweza ukazungumzia, yani kwa uaminifu wako.
Ukisema ubaya umerudi kwa sababu tuna mchezaji kama SGR Joshua Mutale.
Ndio.
Ya, tunaye mchezaji kama huyu nani huyu anayeweka tu Mukwala, Steven Mukwala tunaye anaweka tu.
Mukwala.
Kwa hiyo hakuna shida, yani ni ubaya umerudi, ubaya ubwela.